Mwaka wa 2023 ulianza na mambo mapya katika mji wa Mombasa, pwani ya Kenya. Miongoni mwa mambo hayo ni kuibuka kwa kikundi hiki cha mazoezi maarufu kama Mombasa Walk Movement, ambacho kinahamasisha wakaazi kufuata utamaduni wa kutembea ili kukabiliana na matatizo ya kiafya kama vile maradhi ya moyo, sukari, unene wa kupindukia na shinikizo la damu.
Karibu mwaka 11 iliyopita nilikuwa nimepatikana na ugonjwa ya diabetic na pressure, na nikaanza kutumia dawa na exercise ya kutosha, lakini kufikia mwaka ya 2016 nikajisahau kidogo. So kufika mwisho ya mwezi ya 8 2017, siku moja nikakuta mwili yangu imekata kazi kabisa, kuta sijisikii vizuri, nikaenda hospitali nikapimwa. Kupimwa nikapatikana pressure yangu ilikuwa karibu 180, sukari 23. So nilipotoka daktari akaniambia amua, aidha urudi ICU hapa ama ufanye exercise na utumie dawa. Basi ndo nimeanza kutembea. Basi kutoka hapa watu wengi wapata interest, wakaanza kunianza kutembea na mimi.
Shughuli za kawaida za michezo na mazoezi ya mwili katika mji huu wa Mombasa umekuwa ni wa uendeshaji baiskeli, kuogelea na mpira wa miguu, wala sio kutembea. Lakini tangu kikundi hiki kianze miezi mitatu iliyopita, kasi ya kutembea imeongezeka miongoni mwa wakazi wa Mombasa. Watu wa matabaka mbalimbali wakiwamo wazee kwa vijana, wadogo kwa wakubwa, waume kwa wake, hujumuika kila Jumamosi alfajiri katika sehemu tofauti kutembea na kisha kufanya mazoezi ya ziada kama vile mazoezi ya viungo aerobics na mazoezi ya kucheza maarufu kama Zumba.
First and foremost, natembea kwa sababu ya afya. I am 46 years of age. So sisi wanawake ukisha kufika age kama hizo tena ndio ile inaitwa pre-menopause. So kuna hizo health conditions, ma hot flashes, ma mood swings and all that. So hii walking inanisaidia kwa sababu at least it balances my hormones.
Baada ya mazoezi kukamilika, kuna kambi za matibabu ya bure ambapo watu wanapata nafasi ya kujua hali zao kiafya kwa kufanyiwa vipimo vya magonjwa ikiwamo shinikizo la damu, kisukari, moyo na meno.
Hii ni fursa ambayo tumeipata sisi. Unapata katika kila wiki unapata kupima afya yako, kiwango chako cha sukari, unapima presha yako. Ni jambo ambalo ni nadra sana katika jamii zetu sisi za Kiafrika kutokana na mapato, kwa sababu unapomwambia mtu kwamba aende akapime sukari ama presha, mara nyingi watu wanaona kwamba jambo la kimzaha, lakini unaona hapa leo hii sisi kupitia vuguvugu hili tunapata huduma hizi bure bilashi kabisa.
Hii activity ya matembezi inasaidia sana kwa watu ambao wako na hizo shida za kiakili, like mental health. Unajua wengi wao wakati mwingine inakuwa ni ile tunaita stress. So wakati wako hapa wanatembea, wako na uhuru wa kuachilia mawazo yao. Sasa hiyo exercise inawasaidia kujijenga kiakili.
Kikundi hiki kinazidi kuwashawishi wengine kujiunga kwenye safari ya mazoezi na kuzingatia lishe bora ili kuishi maisha marefu na yenye afya.
Ni pesa Mose yo, vunja vunja kidogo.